Bidii, ifanye kazi yako kwa bidii, vizuri tuelewe wajibu wetu. Mwanafunzi ni lazima uelewe, mwanafunzi ni lazima uelewe, vizuri kuelewe wajibu wako. Ifanye kazi yako kwa bidii, ifanye kazi yako kwa bidii, vizuri kuelewe wajibu wako. Haya, lazima tuelewe wajibu wetu, lazima tuelewe wajibu wetu, vizuri kuelewa wajibu wako, lazima tuelewe wajibu wetu, lazima tuelewe wajibu wetu, lazima tuelewe wajibu wetu, lazima tuelewe wajibu wetu. Hapo vile huwa nafanya kazi, alafu later I'll give my number for some interactions here and there. Mimi naitwa Solomon, alafu kazi yangu kubwa ni kuentertain watu, na entertainment yangu huwa ina involve tu kuimba, na jambo lingine nitafanya saa hizi nitapiga story na Wandende. So ukiona kile ambacho nafanya kinafaa somewhere, huanga napeana namba yangu ili pengine uniite, unaweza niita tufanye kitu. So I think nitamalizia na hii story ya Wandende. Na story napiganga hapo, Wandende anayaongea. I think for those who are sleeping you can wake them up so that they can hear this. Wandende, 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 sasa uko fiti eh? Kabisa. Serious. Okay, sasa nina marafiki hapa Wandende. Kitu cha kwanza wanataka kujua kama unajua umetoka wapi. Unajua umetoka wapi? Umetoka wapi? Tao. Hebu sema tao. Na umetoka tao kufanya nini? Kuimbia watu. Kabisa eh? Sio kazi yako ni kuimbia watu, si ni kweli? Sasa tunataka utupe story yako utuambie ulizaliwa lini? 1925. Mkiwa na nani? Na Ndongo. Na nani mwingine? Na Wangari. Na nani mwingine? Na Fatuma. Na nani mwingine? Na Kanini. Na nani mwingine? Na Njoroge. Lakini wewe Wandende, wewe unanilet down sana. Juu jana ulikataa kula nyama, si ni kweli? Sasa leo utakula pilau. Hauli pilau? Kabisa Wandende, hauli pilau. Utakula nini? Chapo. Kabisa. Serious. Hiyo ni moja. Ya pili, Wandende, tunataka kujua kama umesoma. Umesoma? Haujasoma Wandende? Kwa nini hukusoma? Ulikuwa na karo eh? Kwani wazazi walitaka ufanye nini? Ulisha ng'ombe. Na yenyewe zamani za kale watu walikuwa wanalisha ng'ombe Wandende. Sasa kwa nini wazazi walikataa kupeleka shule? Kulisha ng'ombe. Na wakati sasa ulikuwa unaenda kulisha ng'ombe Wandende, asubuhi ulikuwa unaamshwa na nani? Na jogoo. Ndiye alikuwa anakuamsha asubuhi. Alikuwa anakuamsha namna gani? Kabisa eh? Ndio ile huwa naambia watu wakati nimesimama kucheza muziki, instead of hearing noise, thank God. Thank God that I'm playing the Wandende. Na si vibaya. It's like I like using my talent for a purpose. So when I'm playing the wandende, something that I feel good, I feel good. And I also expect that wakati nimechezea watu, they also feel good. So I hope hata kama sijacheza sana, at least you have appreciated what I do. Na maybe tunaweza kutana sehemu nyingine katika hali yetu ya kuendeleza usanii. So mahali kama kwa basi kuna kitu naomba wasee, unaweza toa shilingi zako 10 ama mbao ama so bila unaweza taka unipromote. Kisha nitamalizia hapo. So kama una kitu unasikia unaweza nipromote, please, unaweza tu hivyo. I think I will appreciate also.